Kiwanda kimejengwa juu ya makaburi matano, kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Na sisi tunaiomba serikali, hasa hasa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye pia na yeye ni chifu wa kimila, ambaye ndiyo chifu mkuu, asikilize kilio chetu, na hiki kiwanda ambacho kimejengwa juu ya makaburi ya wazazi wetu kiondolewe, ili marehemu zetu wastarehe kwa amani. Ni jambo la kujifikiria, yule aliyejenga ana roho ya namna gani kiasi cha kufikia hatua ya kujenga juu ya makaburi? Afikirie yeye ni nani, yeye hata kufa. Je, anaruhusu watoto wake wakubali watu waje wajenge majengo katika kaburi la kwake?
Hili ni mojawapo ya eneo ambalo mimi mwenyewe kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nimepeleka taarifa za hili eneo wizarani kwamba ni eneo mojawapo ya urithi wa vizazi vyote katika utemi wa Mwanza na Tanzania. Na nadhani nyinyi wenyewe mmeshuhudia katika kipindi kile cha Chetu ni Chetu. Nimezungumza juu ya eneo hili na kuonyesha jinsi ambavyo humu kuna makaburi mengi. Kwa hiyo makosa kama hayo ambayo yanayofanyika yanatakiwa watu waelewe kwamba kuna urithi ambao ukweli inauma kwamba haiwezekani kwamba kama kuna makaburi ya urithi wetu mtu ajenge juu yake. Na bahati nzuri tunashukuru kwa ajili ya wazee wetu ambao ni urithi wetu bado wapo, ambao wanajua kila eneo lililopo. Kweli humu ndani ya mlima kuna makaburi mengi sana ya machifu wengi ambao wamezikwa humu na wake zao, na pia tunaita wanaikulu ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya Ikulu pamoja na watoto wa machifu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa machifu na pia katibu wa machifu Tanzania ninasema kwamba siku zote tunapigia chapuo kwamba tuheshimu mila na desturi. Kama wazee wetu, watoto wetu watapata matatizo ya kimila, watakwenda kutambika wapi?
Eneo nililokabidhiwa mimi na serikali ni hili eneo unaloliona liko hapa ndani lote mpaka kwenye mlima nyuma huko, na nitakuonyesha ramani yangu ya mwaka 1977, ambayo ramani yangu 1977 ukiangalia utakuta pale kuna kijingi kiko pale, kiko hapa, ambacho ni ile ramani ya kwanza kabisa ya Nyanza Fishing Company. Hiki hapa 734.
Kigingi hiki ina maana mwisho wake ni wapi?
Nataka nikuelekeze, sio? Utaona kwamba inatoka 732 inakuja mpaka hapa. Ikifika hapa huku kote sasa ni ziwa. Kwa hiyo kiwanja changu mimi kinaambaambaa na ziwa, kwa sababu kutoka hapa kwenda mpaka kule kuna mita 25. Ni mita 25.
Nakiri baraza hili limeshindwa kuwasuluhisha pande zote mbili, wadawa pande zote mbili. Hivyo sasa kwa mamlaka nilionayo nimeamua shauri hili nipeleke ngazi ya baraza la ardhi la wilaya kwa hatua zaidi za kisheria.
Nilikuwa namuomba waziri wa ardhi atusaidie kutatua mgogoro, ikiwezekana afike kwenye eneo ajaribu kuona kwamba tunachogombania ni kitu gani, aone makaburi, ajaribu kutusaidia, maanake maeneo kama haya tunatakiwa tuyaenzi kwa ajili ya vizazi visije vikapotea kwenye nani, visije vikapotea kwenye jamii. Maanake utaposema ukoo wa machifu, ukoo wa machifu wanakuja kuangalia, nyinyi machifu mlikuwa mnaishi wapi? Nyinyi machifu mlikuwa mnazikiana wapi? Nyinyi machifu mlikuwa mnazikwa kwa staili gani? Maanake kuna machifu hapa wamezikwa wamekaa. Sasa inapofikia sehemu kwamba mtu ameingilia eneo na anajifanya kwamba hawezi kuelewa kwamba kitu gani kinachofanyika pale. Kukiri anakiri makaburi hapo, lakini anataka kuchukua eneo kwa nguvu, kwa vile ana nguvu.